Nitaanza kwanza kwa kuonesha idadi ya watalii walioingia nchini katika kipindi nilichokitaja, na idadi hii imeendelea kuongezeka hadi kufikia 458,048 ikilinganishwa na idadi ya watalii 317,270 walioingia nchini kipindi kama hicho mwaka 2021. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 44.4. Kati ya watalii hawa 458,048 walioingia nchini, watalii 137,758 waliingia nchini kupitia Zanzibar, na hii ni sawasawa na asilimia 30.1 ya watalii wote. Vile vile watalii walioingia nchini mwezi Mei pekee waliongezeka hadi 89,271 ikilinganishwa na watalii 42,173 walioingia nchini mwezi Mei mwaka 2021. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 117.7. Idadi ya watalii walioongezeka mwezi Mei ilikuwa zaidi ya mara mbili ya watalii walioingia nchini kipindi kama hicho mwaka jana. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani idadi inazidi kuongezeka kwa kasi kubwa. Ni ukweli usiofichika kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye vivutio vingi na vizuri vya utalii ambavyo vilikuwa havijulikani sana. Na kwa sababu idadi ya watalii wanaoingia nchini kwa sasa hivi ni matokeo ya kazi nzuri na iliyotukuka iliyofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyozinduliwa nchini kwa mara ya kwanza jijini Arusha tarehe 25 Aprili 2022. Filamu ya The Royal Tour imeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya utalii ambapo kwa sasa Tanzania inashuhudia ongezeko kubwa la watalii. Takwimu hizi zinaonyesha jinsi filamu hii ilivyofanikiwa kuongeza idadi ya watalii wanaoitembelea Tanzania. Ndugu wanahabari, tuangalie idadi ya watalii walioingia nchini kipindi cha Januari hadi Mei, lakini kwa mchanganuo wa utaifa. Tuone ni nchi gani inaleta watalii wengi hapa nchini. Idadi ya watalii walioingia nchini kutoka nchi zilizo nje ya bara la Afrika katika kipindi cha Januari hadi Mei 2022 mchanganuo unaonyesha kuwa Ufaransa iliongoza kwa idadi kubwa zaidi ya watalii 28,115 ikifuatiwa na Poland iliyokuwa na idadi ya watalii 22,651. Nchi nyingine ni Marekani iliyokuwa na idadi ya watalii 21,661, Ujerumani iliyokuwa na watalii 16,527, Uingereza iliyokuwa na watalii 14,136 na India ilikuwa na watalii 13,641. Idadi kubwa ya watalii walioingia nchini kutoka nje ya bara la Afrika kwa mwezi Mei 22 pekee walitoka Marekani ambapo tulikuwa na watalii 5,606, Ufaransa 4,456, India 4,211, Uingereza 3,291 na Ujerumani 3,160. Vile vile nipende kusisitiza kwamba kwa mujibu wa sheria ya mapitio ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, yani tunaita revision policy, takwimu ya idadi ya watalii wanaoingia nchini zinaweza kufanyiwa mapitio endapo takwimu mpya na zilizohuishwa kutoka kwenye chanzo zitapatikana. Ndugu wanahabari, ikumbukwe kuwa mwaka huu wa 2022 Tanzania itafanya sensa ya 6 tarehe 23 Agosti, na katika sensa hii tutakusanya taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za kidemografia. Hapa tunaongelea watalii. Watalii ni miongoni mwa idadi ya watu. Kwa hiyo ni takwimu za msingi sana ili kuweza kuchambua na kutathmini mwenendo wa ukuaji wa uchumi katika nchi yoyote duniani, kwa sababu kutokana na idadi ya watu tunapata watalii kama hawa tunaongelea, tunapata nguvu kazi kwa ajili ya ajira, tunapata soko la bidhaa mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuomba umma wa Tanzania Kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi kwa kutoa taarifa sahihi zitakazoiwezesha nchi kupanga mipango mbalimbali na kuweka vipaumbele kutegemea na matokeo ya sensa yatakavyokuwa yametoka.